Mtume anasema huyo, huu ndio nini? Udhu wangu, wa udhuul anbiyai, na pia huu ndio udhu wa mitume wote, min qabli, waliopita kabla yangu, kuanzia Adamu alayhi salam, Nuh, Ibrahim, wote mitume unawajua, Ishaq, Yaqub, Isa, Musa, Tare, Dhulkifli, Yunus, Daud, Suleiman, ya Zakaria, wote mitume unawajua. Mtume anasema hadha udhui, huu ndio udhu wangu, wa udhuul anbiyai min qabli, na udhu wa mitume kabla yangu mimi. Kwa hivyo huu kuosha mara tatu sasa ndiyo inavyofanyaje, inayotakikana, na ndiyo kukamilika kwa ujira wa kutia nini? Udhu. Tumefahamiana mpaka hapo? Tumeelewana? Tunakuja sasa alwajhu ni nini? Uso. Tukisema wajhu ni nini? Uso. Uso unaoshwa kuanzia wapi mpaka wapi? Nini uso? Alwajhu ma yuwajjihu bihi alinsanu ghayrahu minan nas. Wajhu maana ya uso ni kile kiungo ambacho kwa mwanadamu anamwelekea mwenzake kumwangalia. Yuwajjihu alinsanu ghayrahu, anamwangalia. Ukielekea hivi mimi maana sijakupa uso. Sijakupa nini? Uso. Nimekupa dhahar, kichogo. Lakini kielekea hivi, wajahtuka biwajhi, nimekuelekea kwa uso wangu. Na kiwango chake huo uso, mipaka yake sasa, mipaka yake tulan, kiurefu, mipaka yake kiurefu, ma baina manabiti sha'ri ra'si almu'tadi, ni kuanzia sehemu zinapoota nywele, sehemu zinapoota nywele. Uso unaanza sehemu zilizopoota nywele, ila muntaha dhuqni, mpaka mwisho chini ya kidevu, ila muntaha adhuqni, mpaka chini ya nini? Kidevu. Kiurefu uso, kiurefu, sehemu ambapo niangalie vizuri, shufi, sehemu ambazo tunataka kutiwa udhu katika uso ni kuanzia zilipoota nini? Nywele, ila muntaha adhuqni, ila muntaha adhuqni, hiyo ni urefu. Wa hadduhu ardhan, na mipaka yake kiupana, mipaka yake kiupana, ma baina shahmatai aludhnaini, ni baina ya ndewe mbili za masikio. Shahmatai aludhnaini, ndewe mbili za sikio. Ma baina shahmatai aludhunaini, ni baina ya ndewe mbili za masikio. Hadha liman lam yakun bihi sha'run, hivi ni kwa yule ambaye kuwa hakuwa na nini? Nywele. Ama kana bihi sha'run, ama yule mwenye nywele, fakadhalika ala alqawli almashhur, kwa kauli iliyo mashuhuri sana na yenye kutegemewa ndio iliyo sahihi kwa shekhe wetu Said al-Kanubi hafidhahullah tayari. Walidha anasema yajibu ala sahihi, na wajibu kwa kauli sahihi indahu takhlilu lihya, kwa mwanamme ndevu zake afanyaje? Azitikise tikise, azifanyaje? Anapotia udhu azitikise tiki, azitikise tikise, duna alkathifa, sio wale ambao kwa watakuwa hawana wana mandevu mengi, wale wenye ndevu kidogo kidogo kama hivi mimi hivi tayari nitikise tikise. Wale wenye mandevu mengi wale watatosheleza kupitisha maji katika ndevu zao juu tayari, kwa sababu hata kama nini mingi yale maji mpaka kafika huko mtihani kidogo. Tumefahamiana na mipaka ya uso tulan wa ardhan, urefu na upana. Urefu kuanzia unapota nywele ila muntaha adhuqni, watul wal ard min shahmatay al-udhun ila shahmatay al-udhun. Kwa hivyo unapotia udhu, unatia udhu kuanzia hivi, hakikisha mote humu mnapata nini? Maji. Mote humu mnapata maji. Kwa mwanamme mwenye ndevu kidogo atatikisa ndevu zake, na aliyekuwa na madevu mingi inatosheleza kupitisha nini maji juu vizuri kabisa, atatia udhu wake vizuri. Kwa mfano mtu kati ya udhu pua hapa, sehemu hii ya pua hii haikupata maji, so ndani huku sehemu ya juu haikupata maji, kapitisha maji hivi haikupata maji, udhu utakuwa ni sahihi? Sio sahihi. Akaenda kiswali kwa swala hiyo, kwa udhu huo swala yake unasema batila, swala batila. Limadha? Lianna alwudhu'a ghairu sahih, lianna wudhu'a ghairu sahih, kwa sababu udhu wake sio nini? Sio sahihi, udhu wake sio sahihi. Kwa hivyo ni lazima udhu anapoosha mtu uso wake, udhu wake uwe ni sahihi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelimishe tusiyojua na tujalie kuyafanyia kazi.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba nar.